Okay, si ati na tense, lakini unajua lazima nikuwe suspicious, mbona unauliza?
Around. Oh, it's because I like working with many people.
Oh, okay.
Yeah.
For now, siwezi sema ako around. Yeah, hayuko around.
Yuko mbali kama mbali kiasi gani hivi? Saizi tuko Nairobi, ako Mombasa, ako Tanzania.
Okay, tuiweke tu hayuko around.
Okay.
Yeah.
Wow, si mnipe namba zao niwapigie. Nipe namba ya mtu wako.
Mtu wangu, umpigie.
Nimpigie nimlete kwa biashara.
Sasa yako busy, mali yako.
Okay. Yuko busy.
Mm.
Na mtu wako tunaweza mpigia sahi?
Mm.
Not now.
Yeah.
Unajua mimi nataka niwaambie kitu moja kwanza. Kabla tufanye biashara yoyote, mimi napenda trust. Mnaniamini kwanza? Vipi watu wa nguvu, watu wa power. This is HK. Watu wangu tumefika hapa. Nilikuwa nimewambia tuko na biashara fulani, we have a business that we want to do, na nimeita two business ladies. Mmoja anajulikana kama, tupe jina,
Zuri.
Zuri, na anajulikana kama Ayana.
Ayana,
So watu wangu, nilikuwa nimewaambia kuna biashara ambayo tunataka kufanya, na hii biashara inataka watu ambao ni youths, eh? Na ndio sababu mmefika, nashukuru sana. Kwanza niwakumbushe kuna mmoja pia anakuja, lakini nafikiri amechelewa kidogo, anaitwa Diana. Si mnamjua? Diana is your friend. Tuliongea na wewe ukaniambia kuna marafiki wangapi? Wawili. Diana na Ayana. So naomba nikuwekee hii ili tuweze kuongea kidogo, tupige story kidogo. Sawa sawa. Sijui kama hapo iko inasikika.
Oh.
Very nice. Naomba nikuwekee hii. So watu wangu, ile biashara ambayo nataka tufanye ni biashara moja ya kali, lakini ama tuongoje Diana afike ndio tuanze biashara. Mnaona aje?
We tuongee tu.
Tuongee kwanza.
Eh.
So hii biz kwanza, nimesikia wewe ni unafanya fashion, eh?
Eh.
Na hiyo ni vizuri. Tunataka tukuwe tunakutana na watu, tunaongea, tunawasaidia, tunawapeleka one step, tunawatoa hapa, tunawapeleka hapa. Na kitu kama hii nataka like minded minds. Hii biashara iko na profits nyingi. Apart from that, mimi kuna kazi najua za online na najua nikiungana na nyinyi watu ambao mnajielewa, tunaweza ifanya vizuri sana na tukafika mbali. So sijui kama mko tayari kujiunga, lakini kuna pesa kidogo mtalipa, lakini mimi nitawalipia.
tuko tayari.
Sawa sawa, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nyinyi ni watu wenye mko na experience.
Mm.
Wewe sijui unaweza fanya part gani? Kwa mfano sasa mimi nikuwe kama manager wa kampuni na wewe ni secretary, wewe ni nani, tutafanya hivyo hivyo. Sawa sawa. So nataka mtupe kwanza majina, alafu muelezee funds. Wewe ni nani? Tupe jina yako rasmi.
Mi naitwa Zuri.
Zuri.
Nafanya hairdressing na beauty.
Hairdressing na beauty. Na watu wangu, sijifanya hujaona, ako na maua kwa kichwa, okay?
Eh, nafanya hairdressing na beauty. Na pia nafanya modeling.
Modeling.
Kidogo tu.
Modeling ni ile unafanyanga hivi. Yaani unatembea halafu una hiyo.
Hey, hiyo unaringa kuringa.
Oh, sasa bado tutakuwa na hiyo section.
Eh. Eh.
Yeah, when we have international visitors wakikuja, tunaenda tuna model. Utatufunza kumodel, hata sisi tukue tunakuback up.
Eh.
Wakati watu unajua people will feel happy. Tunawachekesha, tunawafurahisha. Unachekesha mtu?
Napenda kucheka.
Hebu chekesha mtu, nichekeshe kwanza. Watu wangu nimemwambia anichekeshe.
So already usha smile.
Ameniweza. Okay. So Zuri, thank you so much. Tupe jina alafu tuambie labda wewe unafanya nini?
Okay, mi naitwa Ayana.
Ayana.
Yeah, mi hufanya nauza cosmetics, nauza hizi perfume, electronics na niko na M-Pesa.
So umechanganya hiyo ni business, cosmetics, electronics and M-Pesa.
Three, business, electronics and M-Pesa. Yeah.
Wow. That's why niliambiwa nyinyi ni business ladies. Na ndo nikasema hii biashara inaweza wafit. Na ningeomba labda nipigie Diana, nisaidie namba yake. Nimpigie pia yeye akuje, alafu ndio tuanze. Si ndio? Yaani ndio tuendelee zaidi, tujue inakuwaje.
Kidogo tu.
So naona director wangu ananiita, wacha niangalie kamera nione kuna kitu gani.
Ah, that is very nice. Kama alikuwa ananiambia niangalie, nimeshatengeneza. So
Ndio.
0714 29 5. Okay. Wacha nimpigie. Si umeona sikuwa na namba yake. Lakini nilikuwa kulingana na mtu alikuwa ananielezea, nikiwapata kumpata pia ni rahisi. Sijui mbona ashiki ama ni Hello?
Hello.
Yes, Diana.
Yeah.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah, niko poa.
Okay.
Mhm.
Mimi naitwa HK
Mhm.
na kuna biashara kidogo niko nayo.
Okay.
Na nilikuwa naomba ukuje, niko na marafiki zako.
Marafiki zangu wagani?
Niko na marafiki zako, sema jina yako.
Zuri, mambo?
Poa sana.
Naongea na Zuri.
Oh, Zuri, how are you?
Poa.
Okay.
Yeah, so niko na Zuri, alafu bado niko na
Mhm.
Ayaana, mambo?
Poa sana. How are you, Ayaana?
I'm fine.
Okay.
Uko wapi?
Okay, I'm at my business place actually.
Okay.
Yeah.
Si kuna ingine hapa tunafaa tukuje tuone ideas kama tutamake.
Okay. No problem. Welcome.
Sawa.
Okay.
Yeah, so Diana, thank you so much. Naweza kutumia location kwa WhatsApp?
No problem.
Yeah, sawa. Acha nikutumie tu saa hii.
Sawa.
Okay, kindly usichelewe. Kuja na the fastest car around
Okay.
ama bike.
Haina shida. Nitakuwa hapo in 10 minutes maybe.
Okay.
Okay.
Sawa. Thank you.
You're welcome.
Yeah, ni biashara, so kuja kama umejipanga kibiashara.
Ni sawa, haina shida.
Okay. Si mmesikia? So, huyo ni mwenzenu anakuja. So kulingana na nyinyi mnaona aje? Hapa kuna roles tatu. Kuna role ya manager, supervisor na CEO. Na mimi ni organizing secretary. So sijui wewe unataka kuwa nani, wewe ukuwe nani. Kuna manager, CEO na hiyo ingine ni supervisor.
Supervisor.
Yeah, so sijui nyinyi mchague kwanza, nyinyi mshafika, nyinyi mchague ndio Diana akifika. Sijamtumia location. Acha nimtumie. Okay. Nimetuma.
Na nikuulize.
Yes.
Okay, si kwa ubaya, but mbona umetuita sisi friends? Kuna shida?
No, there's no problem. Mwenye aliwa recommend alisema nyinyi ni watu wenye anawajua. Na anaamini nyinyi mnaweza saidia sana kuboost hii kitu tunataka kufanya. Sasa ndio akasema naweza waita nyinyi mkuje. Ndio maana nawaambia kuna role ya manager, supervisor na CEO. Na biashara zetu nyingi tunafanya online. Nilikuwa mimi ni mtu tajiri sana. Najulikana na serikali. So usikuwe na wasiwasi. Si umeona umefika huku peacefully. Hakuna mtu anakuuliza swali na ni mimi tu niko hapa. You are worried labda inakuaje? Kwa nini nawaita na mmekuja marafiki peke yenu? Ni kwa sababu sifa zenu zimefika kwetu. Mimi mwenyewe na work na international agency inajulikana kama The Boom Boom, Boom Glowers. So that is a big company. Yeah. So unachukua role gani?
Mimi.
Chagua tu ile yenye inakubamba.
Mi naweza kuwa supervisor.
Supervisor. Wewe unachukua role gani?
CEO.
Wewe unachukua CEO. So wewe ni supervisor, wewe ni CEO. So kumaanisha role imebaki ni ya manager. So yeye atakuwa manager. Na mimi ni organizing secretary. Sawa sawa. So mikutano yote ya kibiashara mimi ndio nitakuwa naleta. Si ni sawa?
Sawa.
So director wangu anasema kuna giza ama naona nini? Hebu nichungulie. Naona kama kamera inasumbua.
Kuna shida?
Hata ndo mimi sielewi.
Opa, hakuna shida juu mimi napenda drama.
We, mimi nitakuwa naangalia mwanzo. Kwa nini tuitwe marafiki zake peke yao?
Sijui shida ni nini.
Mko na wasiwasi ya nini? Msiogope. Director wangu alikuwa ananiambia niangalie tu hapo kidogo. So don't fear. Sawa sawa. Ah, ameshafika, ni kama hata kukua mbali.
Hi. I'm fine.
Yes, hi.
Hi.
Yes, you are Diana.
Yeah.
You've come too fast.
Actually, it was not far.
Okay.
Yeah.
Okay. Have a seat. Oh.
Okay.
Yeah, saidia hii. Ndio nikuwe hapa katikati ndio kila mtu asikike. So give us your name.
I'm Diana.
You're Diana.
Yeah.
So very fast. Nataka tu niko yeye amesema atakuwa nilikuwa nishakuelezea. Ama nikuelezee tena. So watu wangu, hii ndio business people nimekutana wao. Nimesha angalia nikaongea na wao, unajua wanakujua zaidi.
Yeah.
So wamesema wewe utakuwa manager. Yeye atakuwa CEO. Utakuwa CEO na yeye atakuwa
CEO.
Supervisor.
supervisor. So watu wangu, watu wa power, nawapenda sana. Now, nimechange tone kidogo. Nyinyi watatu mmejuana muda gani imepita?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Zuri, mmejuana muda gani?
3 years ago.
3 years ago. Ayaana, mmejuana muda gani?
3 years.
3 years ago. So you're confirming that nyinyi ni marafiki.
Yeah.
Wewe uko na mtu?
Ndio natafuta.
Ndio natafuta.
Yeah.
Nataka tulete pia watu wenu huku. Waingie kwa hii biashara, unaona aje?
Ni sawa.
Iko sawa. Uko na mtu?
Yeah.
Uko na mtu?
Ehe.
Tunaweza mleta kwa hii biashara?
Mnaweza mwita, ina shida.
Okay. Uko na mtu?
Okay, siwezi sema niko na mtu 100%, but niko nayo. Ni wangu, niko nayo, yeah.
Naomba nikutengeneze hii mic. Yaani hiyo statement yako imenishtua. Akiburu ndio kitu umesema. Huwezi sema uko na mtu wa 100% lakini uko nayo.
Yeah, Siwezi sema niko nayo 100%.
Okay.
But niko nayo.
Ehe. Na wewe umesema uko na mtu 100%.
Yeah, mimi niko Not really, but Niko nayo.
Uko na mtu. Na yeye anatafuta mtu. So by chance, wewe unajua mtu wake?
Eh, Vizuri.
Unamjua?
Namjua mtu wake.
Na wewe unajua mtu wake?
Yeah, namjua.
Oh, so na wewe unajua wake?
Ah, sijui mtu wake.
Wewe hujui mtu wake, lakini yeye anajua mtu wako. Mtu wako ako wapi?
Okay. Mbona?
Unakaa umetense. Usitense. Naulizia tunataka kuwaleta pia kwa hii biashara kama wako around.
Okay, si ati na tense, lakini unajua lazima nikuwe suspicious, mbona unauliza?
Oh, it's because I like working with many people.
Oh.
Yeah.
Okay. For now, siwezi sema ako around. Yeah, hayuko around.
Yuko mbali kama mbali kiasi gani hivi? Saizi tuko Nairobi, ako Mombasa, ako Tanzania.
Okay, tuiweke tu hayuko around.
Okay.
Yeah.
Wow, si mnipe namba zao niwapigie. Nipe namba ya mtu wako.
Mtu wangu. Umpigie.
Nimpigie nimlete kwa biashara.
Sasa yako busy, mali yako.
Yuko busy. Na mtu wako tunaweza mpigia saa hii? Not now.
Yeah.
Unajua mimi nataka niwaambie kitu moja kwanza. Kabla tufanye biashara yoyote, mimi napenda trust. Mnaniamini kwanza?
Unajua ni siku ya kwanza, we cannot trust that much.
Okay.
You cannot trust that much.
In the meantime, while working with you, we'll trust you maybe.
Alafu kitu inafanya mimi nisikutrust, we ni mwanaume, alafu mtu wangu ni mwanaume.
Okay.
Sasa unauliziaje mwanaume?
No, si nataka tufanye biashara. Biashara haijui mwanaume na mwanamke.
Kwani na mimi niko hapa, si tufanye biashara tuachane na yeye?
Oh, so I should focus na kufanya biashara na wewe.
Yeah.
Mambo yake ni wachane na wewe na yeye.
Yes. Yeah.
Okay. Uko na ndugu?
Haya maswali yote ni ya nini?
Watu wangu, mi naona kama tuhusishe kila mtu, si ndio?
Haina shida,
Na wewe uko na ndugu na dada?
Niko nao.
Tunaweza waleta kwa biashara?
Eh, haina shida.
Tunaweza leta ndugu yako ama basi kama sio mtu wako. At least nataka mkuwe na support ndio isikuwe ni nyinyi peke yenu. Msifeel labda mimi nataka kuwanyanyasa.
Yeah, niko na ndugu.
Si ulete basi ndugu yako tumweke kwa hii kazi.
Yeah, naweza mleta.
Unaweza mleta.
Yes.
Sawa. So watu wangu, nyinyi mnaona aje? Tulipue bomu ama tusilipue bomu? Unajua niliwaambia tuko na kampuni inaitwa Boom Boom. Noma. Hey. Nobody's believing.
Hey.
Ayaana. Unakaa kuna mambo unawaza sana. Unawaza siku ya kwanza tumekutana hata tujafanya biashara. Kwa nini unawaza sana?
Lazima tu niwaze. Nione venye kunaenda. I think kuna kitu, but sasa ni venye hujatuambia kunaenda aje. So ni tense na instinct yangu inaniambia kuna kitu. Yeah.
Sasa mimi nataka kusema hivi. Nilikuwa nataka kwanza mkuje, niwaone, niwapige picha, nitume kwa ofisi, niwaambie huyu ni manager, huyu ni supervisor, huyu ni CEO. Si mko sawa na hiyo? Unajua lazima pia ofisi ione picha zenu, ndio at least wakikubali tunaendelea. Na kwa sababu mmefika, that is the first trust. So mimi nawaamini sana, naomba pia nyinyi mniamini. Si ni sawa? Na kwa sababu mnaniamini, tunaweza piga picha pamoja? Ndio niwapige peke yenu ama tupige hivi pamoja?
Sio peke yetu, pamoja.
Nyinyi ndio mnahitajika, sio mimi. Mimi wananijua.
Atajua aje ulikuwa na sisi?
Atajua aje ulikuwa na sisi?
Oh. So wacha tupige selfie. Unajua tukipiga selfie mtakuwa na surety, si ndio? You love the surety. Sasa kama tutaonekana sisi wote, tunaona siwezi waona nyinyi wote. Acha nisonge mbele. So watu wangu, tunapiga selfie ndio tupeane kampuni ijue hawa ni kina nani. Sawa, shikilia hii ndio waone ulikuwa umeshika mic tukipiga picha.
Oh, mimi.
Eh. Haya. Patie pia shikilie. Waone ulikuwa umeshika mic, yani uko tayari kufanya kazi. Aha. Haya, tumpe pia Ayaana ndio waone ulikuwa tayari kufanya kazi. Very nice. So niwashukuru sana kwa kufika. Na ningependa tu kuwaambia nitawatafuta kesho mapema kwa sababu leo nimewatafuta masaa ikiwa imesoka kidogo. Niwatafute kesho mapema ili tuweze, director wangu anasema giza inashika, so nataka tumalize. Sawa sawa. Nitawapigia simu kesho niwaite mahali tupatane tuweze kupanga zaidi about our business. That's okay?
Yeah.
Sawa, thank you so much kwa kufika na muwe na wakati mwema until we meet that next time. Si ni sawa?
Sawa, bye.
Watu wangu nawapenda sana. Nishapata wafanyabiashara, nataka tufanye nao biashara na ni biashara nyingine tamu sana. Pia wewe kama unataka biashara jiunge kwa squad. 0723 815 131 ndio namba yangu ya HK. Nawapenda sana siku zote watu wangu, na usisahau kuomba Mungu.